صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وعن النار مزحزحين، وفي الجنان مخلدين، وإلى حوض نبيك واردين، وإلى وجهك ناظرين، وعلى الصراط عابرين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، kwa mara nyingine tumekutana tena katika darsa letu hili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika silsila yetu ya Almunafiquna fil Qur'an. Leo nataraji hili itakuwa ni darasa la 10 katika durusi za Almunafiquna fil Qur'an, na twajaribu kuzitondoa na kuziokota okota zile aya ambazo zazungumzia dori la wanafiki wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo aya ambazo tutakuwa nazo ni katika Suratul Ahzab, aya kuanzia aya ya 37. Suratul Ahzab kuanzia aya ya 37 ndizo aya ambazo tutakuwa nazo, na tutaona katika aya hizi namna wanafiki walivyokuwa, kwa lugha yake leo wasema walivyokuwa ni mwiba katika shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka imefikia mahali Bwana Mtume Muhammad Ameamrishwa alifanye jambo, lakini kwa sababu ya ndimi za wanafiki yamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na uoga kulifanya jambo kama lile. Tutaziona insha Allah. Katika darasa letu la leo, mbali na kuona dori la wanafiki, lakini pia tutakuwa na baadhi ya wakafati muhimu sana, hususan kwa wale ambao mara nyingine au mara nyingi twasoma vitabu vya tafsirul Qur'an. Kuna baadhi ya nikati ambazo ni muhimu tuzizungumze, kwa sababu huenda katika kusoma kwako tafsiri ukienda ukapambana na vitu kama hivi. Lakini kama ada, kwanza tutazifasiri aya kisha tuingie katika kuzizungumza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh taqulu, kumbuka zama wasema, ambiwa Mtume. Wa idh taqulu, kumbuka ewe Muhammad wakati unaposema, lilladhi, kumwambia yule ambaye an'ama Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemneemesha juu yake. Anayekusudiwa hapa ni Zaid ibn Haritha, na aliyeneemeshwa Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa Uislamu. Wa idh taqulu, kumbuka wakati unaposema, lilladhi, kumwambia yule ambaye an'ama Allahu, ameneemesha Mwenyezi Mungu alaihi, juu yake, ambaye amemneemesha kwa Uislamu. Wa an'amta alaihi, na wewe Muhammad umemneemesha juu yake. Mtume amemneemesha na kitu gani zaidi? Amemneemesha na kumwacha huru. Unapomwambia amsika alaika, mzuie juu yako, zaujaka, mkeo, wattaqillaha, na umche Mwenyezi Mungu. Watukhfi fi nafsika, na waficha katika nafsi yako, mambo ambayo Allahu Mwenyezi Mungu mubadihi, ni mwenye kuyadhihirisha. Watakhsha nnasa, na wawaogopa watu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ahaqu, yuwastahiki zaidi, an takhshahu, umwogope yeye. Falamma qada Zaidun, alipomaliza Zaid, minha, kutokamana na huyo mwanamke, wataran, haja, zawajnakaha, tulikuozesha mwanamke huyo ambaye ni Zainab bintu Jahshin, likai la yakuna, ili isiwe, ala almu'minina, juu ya waumini, harajun, kosa lolote, fi azwaji adiyaihim, katika wake za watoto wao wa kujibandika. Idha qadaw, zama wakimaliza, minhunna, kutokamana na hao wake, wataran, haja. Wakana amrullahi, na liwe jambo la Mwenyezi Mungu, mafuula, ni lenye kufanywa. Ma kana ala nabii, haikuwa ni juu ya mtumi, min harajin, kosa lolote, fima, katika kile ambacho faradha Allahu lah, amefaradhia Mwenyezi Mungu kwake yeye. Sunnatallahi, ni mwenendo wa Mwenyezi Mungu, fil ladhina, katika wale ambao khalau, wamepita, min qablu, mbeleni. Wa kana amrullahi, na liwe jambo la Mwenyezi Mungu, qadaran, ni qadar, maqdura, iliyopangwa. Hizi ndugu zangu watukufu ndizo aya ambazo insha Allahu darasa ya leo tutazizunguka aya kama hizi. Lakini kabla hatujazizungumza aya hizi na sababu ya kuteremka aya hizi, nataka tutangulize na masala ya ismatul anbiya. Je, mitumi ni maasumuna? Je, mitumi wamehifadhiwa na madhambi?
Au kwa lugha nyingine ya kueleweka kwa ukaribu, je, yawezekana mitume wakaaswi? Yawezekana mtume akaiba? Yawezekana mtume akanwa pombe? Yawezekana mtume akazini? Yawezekana mtume akala riba? Yawezekana, yawezekana. Masala haya wanazuoni wana kauli tatu, na kabla ya kuzizungumza hizi kauli ni dharura tujue ya kwamba mitume alayhimu salatu wassalam ni viumbe watukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua makhsus kwa ajili ya kubalighisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa waja. Viumbe hawa ni lazima wawe ni kudwa, ni viumbe ambao kwamba ni lazima wawe ni kudwa. Kudwa wawe ni kielelezo, yani Muislamu au mtu yoyote akitaka kufuata basi awaangalie mitumi walikuwa namna gani, awafuate mitumi kama wale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am, baada ya kuwataja ile wale mitumi katika watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha, Mwenyezi Mungu baada ya kuwataja wale mitumi alituambia bismillahir rahmanir rahim, ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Mwenyezi Mungu asema hao mitume tuliowataja ndio ambao kwamba tumewapa kitabu na tumewapa hukmu na tumewapa an-nubuwa. Fa in yakfur biha haulai faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Ikiwa watu watawakataa mitumi wao, Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine ambao watawaamini mitumi kama wale. Kwa hivyo twakubaliana kwamba wa mitumi ni watu watukufu daraja ya mwisho. Bal katika baadhi ya madhahibi yetu ni kwamba mitume alayhimussalam ni watukufu hata kuliko malaika. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakuwajalia mitume wakawa malaika? Mitume wetu wakawa malaika, ghafla ukamwona mtume yuaruka, manake mitume malaika wanambawa, uli ajnihatin mathna wa thulatha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema yazidu fil khalqi ma yasha. Moja katika akwali za ulama, yazidu fil khalqi ma yasha ni sauti mzuri, lakini moja katika akwali nyingine ni kwamba malaika kuna ambao Mwenyezi Mungu amewapa malaika mbawa mbili, kuna wengine Mwenyezi Mungu amewapa mbawa nne, na kuna wengine Mwenyezi Mungu yazidu fil khalqi ma yasha, amewazidishia mbawa atakazo, kama Sayyiduna Jibril alayhi salam ambaye Mtume alayhi salam amemuona mara mbili kiukamilifu wa umbile lake. Yani Jibril Mtume amemuona mara nyingi, lakini kwa ukamilifu wa umbile lake Mtume alimuona mara mbili. Mtume asema mara ya kwanza nilimuona Jibrili katika ule wakati wa kupewa utume, baada ya kuteremka zile iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na Mtume ameanza kupewa utume. Mtume alayhi salatu wassalam asema siku moja nimekwenda katika pango, wakati narudi nikasikia juu naitwa ya Muhammad. Nilipoinua kichwa kuangalia nikamuona ni Jibrili amezikunjua mbawa zake 600. Amezikunjua mbawa zake 600. Mtume asema ubawa mmoja watosha kuifinika dunia nzima. Mbawa zile ukiziangalia kwatoka vitisho na lulu. Hii ni mara ya kwanza. Mara ya pili alimuona wakati wakielekea katika safari ya Mi'raji, walipofika katika wingu wa saba, Mtume alimuona Jibrili kwa umbile lake kamilifu na mbawa zake 600. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu asijalie mitume wetu ni malaika? Mara ghafla amuona mtume wako yuaruka, mara ghafla ankupotea, mara amuona mtume wako yuaruka yuarudi.
Kuna asbabi nyingi, lakini miongoni mwa asbab, lau mitume wetu wangelikuwa ni malaika, kungelikosekana ile kudwa. Mwanadamu angelisema, sasa mimi naweza vipi kumfuata malaika? Malaika ambaye kwamba la akla wala nauma wala shub, hawali hawanwi hawalali. Malaika ambao kwamba ghafla waruka, malaika ambao kwamba wana sifa hizi na hizi, nawezaje mimi kumfuata malaika? Lakini Mwenyezi Mungu akajalia mtumi atoke katika binadamu ili kuwe na uwezekano wa mwanadamu kumfuata mtumi wake. Sasa mitumi hawa tunaowazungumza ambao tumekubaliana ni watukufu kwa ijma'i ya ulama, Mwenyezi Mungu amewapa sifa. Sifa hizi katika tauhidi twasoma ni sifa nne. Mwenyezi Mungu amewajalia wana as-sidqu, kila mtume lazima awe ni mkweli. Sifa ya pili Mwenyezi Mungu amejalia wana alfatana, kila mtume ni mwekevu, hakuna mtume pite. Sifa ya tatu ni tabligh ma umiru bitablighihi, ni kufikilizisha kile walichoamrishwa kukifikilizisha. Sifa ya nne Mwenyezi Mungu amejalia ni al-isma, lazima mtume awe amehifadhiwa na madhambi. Sasa tunataka tuzungumze hii isma, kwa sababu aya tunazozungumza zina mafungamano sana na masala ya isma. Isma Kiswahili ni kuhifadhiwa, na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa kwetu hakuna maasumi zaidi ya mitumi, waliobakia wote mbinadamu hupata na hukosa. Kwa mashia wana maimamu wao ambao ni maasumina, maimamu 12 au ambao kwa wao hawana tofauti na mitumi, kwa sababu kwao mitumi hawa hawafanyi makosa yoyote. Lakini kwa madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, madhhabi yetu ni kwamba maasumina ni mitumi peke yake, waliobakia wote, hata mtu akawa mtukufu atakavyomtukua mtukufu, twaitakidi kwamba ni basharun min albashar yusibu wa yukhti. Na ndio maneno ya Imam Malik. Imam Malik siku moja azungumza na Imam Malik akitoa darasa, kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa liko upande wake wa kulia. Akiketi kuangalia watu, kaburi lake la Mtume liko upande wa kulia. Akazungumza maneno akasema, kullun yusibu wa yukhti illa sahiba hadha alqabr. Akalinyoshia kaburi, asema kila mmoja katika sisi hupata na hukosa, isipokuwa mwenye hili kaburi tu, yeye peke yake ndiye hakosei, kila alifanyalo ni sawa. Sasa ulamai katika isma wamekwenda sampuli tatu. Kauli ya kwanza, na ndiyo kauli yenye maimamu wengi, wamesema ya kwamba mitume alayhi salatu wassalam wamehifadhiwa. Kwanza wamesema isma ni sampuli mbili. Naam, isma ni sampuli mbili, kisha sampuli ya pili ndio wameigawanya mara tatu. Isma ni sampuli mbili. Sampuli ya kwanza wasema mitumi wamehifadhiwa katika kubalighisha ujumbe. Katika kubalighisha ujumbe ni kuwa hakuna mtumi yoyote ambaye ameteremsha aya ambayo hakuipokea kwa Mwenyezi Mungu, wala hakuna mtumi yoyote ambaye amezidisha kitu katika ile dawa aliyopewa aifikishe kwa umma, wala hakuna mtume aliyepunguza. Yani Qur'ani tunayoiona, sheria tuliyoipokea kwa mtume tumeipokea kikamilifu, hakuna upungufu sampuli yoyote. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaik min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ewe Muhammad, balighisha kile ambacho kwamba umeteremshiwa, na usipobalighisha hukufikisha ujumbe. Kwa hivyo ilikuwa ni wajibu wa Mtume Muhammad chochote ambacho kwamba yuwaletewa akifikishe kwa umma. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin.
Lau Muhammad atatuzulia urongo, yani lau Muhammad atasema Mungu amesema wakati Mwenyezi Mungu hakusema, Mwenyezi Mungu asema la akhadhna minhu bilyamin, tungelimpatiliza kwa nguvu, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkatia ule mshipa wa maisha, yani mtume angelikufa. Kwa hivyo ilikuwa ni jukumu la mtume kubalighisha bila ya kuzidisha, bila ya kupunguza. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema wama huwa ala alghaibi bidhanin, mtume si bakhili kwa mambo ya ghaib. Katika tafsiri ukisoma wasema wama huwa ala alghaibi bidhanin, ni kuwa mtume hakuficha chochote katika yale aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu ayabalighishe kwa umma wake. Kwa hivyo wamekubaliana ulamai kwamba isma kwanza iko katika tabligh, kufikilizisha kile ambacho mitume wameamrishwa wakibalighishe. Isma ya pili wanazuoni wasema ni isma kutokamana na madhambi. Je, mitume wamehifadhiwa na madhambi? Sasa hapa ndio kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza ambayo tumesema ndiyo wanazuoni wengi wako juu yake ni kuwa mitume wamehifadhiwa na madhambi yote makubwa, lakini madogo waweza wakafanya. Hii ni kauli ya kwanza. Wamehifadhiwa na madhambi makubwa, madhambi wanayoweza kuyafanya ni madhambi madogo. Walioshika kauli hii wametoa baadhi ya istidlali zao. Miongoni mwa dalili walizotoa ni mambo yaliyopitika kwa mitumi, kisha mitumi wakataka istighfar. Wasema kwa mfano Nabii Adam, Mwenyezi Mungu asema wa aswa Adamu rabbahu faghawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. Wao wasema Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba Nabii Adam amefanya ni maasi. Kwa Nabii Musa alayhi salam wazungumza wakisema kuwa Nabii Musa baada ya kuua mtu alisema hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudhillun mubin qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lah innahu huwal ghafurur rahim. Wasema Nabii Musa mpaka kuomba istighfari ni kwamba alilolifanya ilikuwa ni makosa, lakini ni makosa madogo. Naomba munielewe vizuri, msije mkaondoka mkasema ustadhi leo alikuwa akiwanasibisha mitume makosa. Na nimesema kauli tatu. Kwa hivyo hii ninayozungumza ni ya kwanza, na iko ya pili na ya tatu, na akwali nyingine ambazo ulamai wamezitaja katika vitabu vyao. Kwa Nabii Daudi wameitaja ile kauli fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab, akafanya istighfari kwa yale ambayo kwamba tutakuja kuyapigia mfano baadaye. Akaleta istighfari, akapomoka, akasujudu, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli hii wao wanasibisha makosa kwa mitume, lakini wanasibisha makosa madogo madogo, makosa makubwa makubwa wao wasema mitume hawafanyi. Kuna kauli ya pili. Kauli ya pili yasema inna dhunuba tunafi alkamala, madhambi yawe ni makubwa yawe ni madogo hupunguza ule ukamilifu, wa annaha naqsun. Hawa wasema kwamba na madhambi yawe ni makubwa yawe ni madogo huwa ni upungufu. Kauli hii yamaanisha kwamba mitume alayhimussalam hawafanyi madhambi kabisa, yawe ni makubwa yawe ni madogo. Walioshika kauli hii wasema kwamba lau mtume atafanya madhambi hata kama ni hayo madogo, basi huyu mtume atakuwa ile kamal, ule ukamilifu aliyopewa na Mwenyezi Mungu umepungua, na ukamilifu ukipungua ina maana mtume atakuwa nani? Atakuwa ni naqis, ni mpungufu. Walioshika msimamo huu, je, hizi aya tulizozitoa wamezifanyia tawili gani? Wa asa Adamu rabbahu faghawa, Kwamba Nabii Musa aliua, kwamba Nabii Ibrahimu alizungumza urongo, wameshika msimamo gani? Wao wasema hizi zote ni hasanatul abrari sayyiatul muqarrabin. Hasanatul abrari sayyiatul muqarrabin. Maana yake kwa mitume kwa daraja waliokuwa nayo ni kosa, lakini kwa wengine si kosa. Nikupigie mfano wa karibu zaidi. Tutasoma hadithi kwamba mtume yuko msikitini na maswahaba akaja mbedhi akakojoa kando ya msikiti. Nafikiri tuisoma hadithi hii. Na masahaba wakaja juu wakataka kumpiga, mtume akamwambia mwacheni. Ule bwana akamaliza mikojo, mtume akamuita akamwambia kwa utaratibu tu, akamwambia huu ni msikiti, haukujengewa mambo haya, huu ni msikiti umejengewa ibada. Alimkaripia? Alimuongoza. Kisha tusoma hadithi nyingine kwamba Muadh ibn Jabal aliwaswalisha watu Ishai, akarefusha swala mpaka kijana mmoja akavunja swala. Muadh siku ya pili akaenda akashtaki kwa mtume, na ule kijana akaenda kwa mtume na yeye kujieleza. Mtume hakumwambia Muadhi kwa upole, alimwambia Muadhi kwa ukali. Alimwambia afatanun anta ya Muadh, hivi wewe Muadhi wataka kuwafitini watu kuwatoa katika dini? Sasa yaangalia haya masala mawili, la kukojoa msikitini na la kuwaswalisha watu swala ndefu. Jepesi ni lipi? Kuwaswalisha swala ndefu, si ndio? Yani ilikuwa mtume amwambie Muadh kwa lugha ya upole kwamba swalisha swala na washamsi wa duhaha na idha shamsu kuwirat, usiswalishe swala ndefu. Lakini jambo lile kwa Muadh ibn Jabal ambaye ameketi na mtume sana mpaka ameswali na mtume, yuwaijua swala ya mtume namna ilivyokuwa ya wastani, kwa Muadh ibn Jabal lilikuwa ni kosa. Nafikiri mwaiona hasanatul abrari sayiatul muqarrabin. Kwa mwingine ambaye hajui ataambiwa kwa upolepole kama ule aliyekojoa msikitini. Kwa Muadh ibn Jabal, kwa daraja yake aliyokuwa nayo kwa bwana mtume ni kosa kubwa. Sasa mitume alayhi salatu wassalam, mambo yale ambayo watu wayaona kuwa ni maasi wameyafanya, daraja yake ni daraja kama hii. Kwa daraja walionayo kwa Mwenyezi Mungu ni kosa, lakini mambo kama yale yale kufanywa na watu wengine ndio hizo hasanatul abrar sayiatul muqarrabin. Hii ni kauli ya pili, na ni kauli kwa hakika ukiangalia yapendeza sana. Manake tumewachukua mitume, tumewasafisha, tumewatoa katika madhambi yote makubwa na madogo, na Mwenyezi Mungu ana haki ya kumzungumza mtume wake amtakavyo, lakini hatuna haki sisi ya kuwazungumza mitume kama walivyozungumzwa na Mwenyezi Mungu. Hatuna haki hiyo. Kisha kuna kauli ya tatu, wasema kwamba mitume waweza kukosea, lakini katika mambo ya kidunia, katika mambo ya kidunia. Na wamepiga baadhi ya mifano. Mtume alipoingia Madina, masala ya mitende, ili mtume akaeleza jambo na maswahaba wakamwambia mtume la, ingelikuwa ni hivi, lakini ilikuwa ni mambo ya kidunia, na mtume akafuata ile kauli yao. Sasa hizi ni kauli tatu. Kuna kauli ya kwamba mitume wamehifadhiwa na maasi makubwa, madogo waweza wakafanya. Kuna kauli ya kwamba mitume wamehifadhiwa na maasi yote, makubwa kwa madogo. Kuna kauli ya kwamba mitume hukosea, lakini katika mambo ya kidunia. Sasa nimetanguliza masala haya kabla sijaziingia hizi aya, kwa sababu maelezo tutakayoyazungumza leo huenda mkaona kuna baadhi ya niqat ambazo kwamba zamkosea heshima mtume, na sio huenda, ndivyo ilivyo. Lakini niqati hizi ulamai wamezikataa kwa kuwa ni niqati ambazo kwamba tukizithibitisha kwa mtume itakuwa tumeacha ile ismatul anbiya. Aya zetu za leo za muhusu Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha alikuwa ni mtumwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi nyumbani kwake, Ghafla Mama Khadija, wakati huo wako Makka, Mama Khadija akamuita Mtume akamwambia, nimeletewa zawadi ya mtumwa. Nimeletewa na nani? Nimeletewa na Hakimu ibn Hizam. Hakimu ibn Hizam alikuwa akimuita Mama Khadija khalati, yani mama zao ni ndugu. Na Hakimu ibn Hizam alikuwa ni mfanyibiashara. Hakimu ibn Hizam katika tembea tembea zake akampata Zaidi yuwauzwa katika soko la Makka, akampenda kijana mzuri akamnunua. Lakini amemnunua akampelekea Mama Khadija akamwambia, khalati, nimekuletea zawadi ya mtumwa. Mama Khadija naye akamwangalia Zaid ibn Haritha akaona kijana mzuri, akamwambia Mtume, na mimi nimekupa zawadi, ni mtumwa wako huyu. Kipindi hichi Zaidi ilikuwa ni kijana ndio yuwakulia sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamiliana naye, na kipindi hicho Mtume hajapewa utumi. Akaamiliana naye, akaishi naye maisha ambayo yalimfanya Zaidi akampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja Zaidi ametumwa sokoni na Bwana Mtume Muhammad. Katika kutembea akamuona bwana mmoja mtu mzima. Yule mtu mzima akawa yuamfananisha, huyu kijana kama ambaye namjua, kama ambaye namjua. Akamuuliza, jina lako nani? Akamwambia naitwa Zaid. Babako? Akamwambia Haritha. Mamako aitwa nani? Akamwambia mamangu aitwa Suuda. Yule bwana akamkumbatia, akamwambia mimi ni ammi yako, mimi ndugu na babako. Ilikuwaje ukafika huku? Zaid akamweleza, nilitekwa nikaja nikauzwa hapa, kwa hivyo mimi ni mtumwa katika nyumba ya Muhammad ibn Abdullah. Tumesema wakati huo mtume hajapewa utume. Mimi ni mtumwa katika nyumba ya Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ammi akatumana salamu kwao, babake Zaid na ndugu yake Zaidi wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia Mtume, tumekuja utueleze pesa utakazo tukupe, lakini huyu kijana utuachie, ni kijana wetu. Mtume akamwambia mimi sitaki senti zenu, lakini tumuiteni tumuulize. Akisema yuwataka ataka kurudi na nyinyi akaishi na nyinyi, mchukueni, hata shilingi msinipe. Lakini na akisema yuwataka kuishi na mimi pia mwacheni aishi na mimi. Mtume akamuita Zaidi akamuuliza, wamjua huyu? Akamwambia naam, huyu ni babangu, huyu ni ammi yangu, huyu ndugu yangu. Mtume akamwambia, na wanijua mimi? Akamwambia naam, nakujua. Mtume akamwambia, hawa wamekuja wataka kukuchukua, wametaka watoe pesa, lakini nimewaambia wasitoe hata shilingi. Ukichagua kwenda kwao nenda, shilingi sitaki, lakini na ukiamua kuketi na mimi hawana ruhusa kukuchukua. Zaidi akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, siko tayari kwenda kokote nikuache wewe. Mimi niko tayari niishi na wewe hali ya kuwa ni mtumwa kuliko kurudi kwetu niishi hali ya kuwa mimi ni muungwana. Angalia ile mahaba ambayo Mtume alikuwa amemtia Zaid ibn Haritha. Yani mtu amekubali maisha ya utumwa mbele ya Mtume, mpaka ami yake akamshika mashati akawa amtikisa. Wewe ni kijana mjinga kiasi gani? Ikhtarta al-ubudiyya ala al-hurriya, umechagua kuwa mtumwa badala ya kuwa muungwana. Akawaambia naam, utumwa chini ya huyu aliyenimiliki ni bora kuliko uungwana kwenu. Yale mambo yalimuathiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yalimuathiri sana. Yeye ni kijana yuamwacha babake, ammi yake, ndugu yake, anichagua mimi. Mtume akamshika mkono hapo hapo Zaid ibn Haritha, akaenda naye kwenye Al-Kaaba. Makureishi wameketi tele. Mtume akafanya tawafu huko amemshika Zaid ibn Haritha mkono, kisha akawapigia ukelele wote waliokuwa katika Al-Kaaba, akawaambia ushihidukum, na washuhudisha, anna Zaidan ibni, kwamba Zaidi ni mtoto wangu, yarithuni wa arithuhu, atanirithi nikifa na mimi nitamrithi yeye akifa. Hii yaitwa at-tabanni. Umchukue mtoto ambaye si wako umbandike kwamba ni wako.
Kuanzia siku hii Zaid ibn Haritha jina likageuka, akawa si Zaid ibn Haritha, aitwa Zaid ibn Muhammad. Na ni ada ilikuweko kwa Waarabu, mtu akimwona kijana mathalan amekuja amemwona mtoto wako kijana, mashallah, afya yake, ana akili, pengine ana jambo ambalo kwamba ni zuri, na wewe ni maskini, mtu huja akakwambia, niambie nikupe shilingi ngapi unipe huyo mtoto, sitaki awe mtumwa, nataka awe wangu mimi. Sasa wewe ukiamua ukimwambia nipe pesa kiasi fulani, yuwakupa, alafu yule mtoto ambandika jina lake. Simwamsikia sahaba aitwa Miqdad ibn al-Aswad? Simshamsikia huyu sahaba Al-Miqdad ibn al-Aswad? Aswad si babake, ni katika tabanni tu, jina lake ni Al-Miqdad ibn Amr, lakini kwa sababu ya atabanni mpaka leo jina lake la Amri limepotea, limedhihiri la Al-Miqdad ibn al-Aswad. Mtume alipotangaza kwamba huu ni mtoto wangu, hapa ndipo mahali babake na ami yake waliporidhika, wakamwambia mtoto wao, maadamu huyu aliyekumiliki ametangaza kuwa wewe ni mtoto wake na uko huru, basi sasa roho zetu zimeridhika, tutarudi na tutaishi na amani nyumbani. Kwa hivyo Zaid ibn Haritha akajulikana kwa jina la Zaid ibn Muhammad. Kisha Mwenyezi Mungu akaibatilisha hii ada kwa aya zilimo katika suratul Ahzab, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Zaid ibn Haritha alipokuwa mkubwa sasa yuwataka kuoa. Ya Rasulullah, nataka kuoa. Au kwa lugha nyingine, ya abati, nataka kuoa, babangu mimi nataka kuoa, niangalie ni mke gani ambaye atanifaa ni muoe. Mtume akamwambia ni mke gani ambaye atafaa ni muoe? Mtume akamwambia atakayekufaa ni Zainab bintu Jahshin. Zainab bintu Jahshin mamake ni Umaima bintu Abdul Muttalib. Mtume babake ni Abdullahi ibn Abdul Muttalib, ni watoto washangazi kwa mjomba kwa lugha leo. Kwa hivyo Zainab bintu Jahshin ni mwanamke wa Kikureshi ambaye amuita Mtume ndugu yangu. Zaid ibn Haritha alikuwa ni mtumwa. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Zaidi, mke atakayekufaa ni Zainab. Sasa kukaanza zile, unajua kuna mambo ya rangi, na mpaka leo kwa bahati mbaya hayaondoki. Kuna mambo ya rangi, kuna mambo ya kuangaliana kwamba huyu ni kabila fulani, kuna yale mambo ya kuangaliana kwamba huyu nkina fulani, hawa hayaondoki mpaka kesho, Sheikh. Bali kuna lugha nyingine, lugha za dharau, hasa mtu akwambia yani badala ya kupanda punda watakupanda farasi. Yani lugha za kejeli kejeli hivi za kuonyesha ya kwamba watu wengine hawafai kuwa mahali pengine. Basi ni mambo yalikuweko. Zaid ibn Haritha alipomtaka Zainab bintu Jahshin, Zainab bintu Jahshin akamwambia Zaid, illa hilo, wewe sikufu ya kunioa mimi, siolewi na mtu ambaye masahuriqu, amepatwa na utumwa. Ndugu yake Zainab bintu Jahshin ambaye ni Abdullah ibn Jahsh alipoyasikia yale maneno akamwambia Mtume, ya Rasulullah, dadangu aolewe na Zaid ibn Haritha mtumwa, haiwezekani. Litakalokuwa na liwe. Mwenyezi Mungu akateremsha, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ni makosa, haifai mu'mini mwanamume na mu'mini mwanamke, Mwenyezi Mungu anapoteremsha jambo amri yake, eti mtu ana khiari, mimi na khiari ya kufanya hivi. Hakuna masala haya. Ikawa Zainab lazima aolewe na Zaid. Lakini mambo haya yafanyika, kuna hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuipitisha ndani yake. Akamuoa, lakini ndoa haikudumu. Baadhi ya riwayati zasema Mama Zainab kidogo alikuwa na ulimi mkali.
Na mara kwa mara kidogo akitofautiana, alikuwa akijifakhiri na nasaba yake, kwamba lugha leo vijana, labda nizungumze lugha zenu ndio mtanielewa zaidi. Akimwambia wewe si type yangu, lugha kama hizo naona vijana wengi hapo watabasam, manake ni lugha watu huzitumia. Wewe si type yangu, manake wewe si kufu, si rika langu. Wewe kama ni kuoa ilikuwa utafute mwanamke kama wewe ambaye amepatwa na utumwa. Leo kuja kunioa mimi imraatun qurashia ambaye ni katika nasaba ya Mtume. Lakini yale maneno ya muudhi Zaid, na taban hakuna mtu ambaye ataoa mke alafu mke kila wakati ajiona yeye ni alwatan, wewe ni katika wale alhumhum ambaye hakuna anayeridhika masala kama hayo. Sasa hapa ndipo mahali palipoingia riwaya ambazo za wakosea mitume heshima. Nimetanguliza yale maneno kwa sababu nataka kuzitaja hizi riwaya. Eti riwaya ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekwenda kwa mama Zainab bintu Jahsh, na amekwenda kumtafuta Zaid. Akifika akamwona mama Zainab ameketi hiyo akanda unga. Sasa Mtume alikuja kwa upande wa nyuma, mama Zainab ikawa hamuoni Mtume. Basi Mtume akamwona mama Zainab vile alivyokuwa amejaza, namna alivyokuwa, yani lugha za kijingajinga, yani namna alivyokuwa mzuri. Mtume akaingiwa na mahaba, akaanza kumtamani nani? Kumtamani mama Zainab. Na ikawa Mtume yuwatamani, mbona Zaidi hamwachi nikamuoa mimi? Sasa hizi lugha si lugha za kijingajinga hizi. Tumesema mama Zainab bintu Jahsh na Mtume ni ndugu. Sasa Mtume hakumuona mama Zainab uzuri wote wakati wa kulia ni mdogo, aje amuone uzuri baada ya kuwa ameolewa. Kwani Mtume mpaka aliyemwambia Zaidi mke anayekufaa ni Zainab, aliyemwambia nani? Si ni Mtume? Sasa Mtume kwa nini amwambia Zaidi mke atakayekufaa ni Zainab, wakati Mtume kumbe alikuwa yomtamani nani? Amtamani Zainab. Maneno shekhe ambayo hata hayaingii akilini, ni maneno ya kuwavunjia heshima mitume alayhimus salam. Riwaya nyingine katika hizo riwaya za kipuuzi zasema ati Mtume siku hiyo amefika nyumbani kwa Zaid, akifika akaona ule upepo ukapiga. Ulipopiga ule upepo nguo zikapandisha ile miguu mpaka sehemu za karibu na mapaja za mama Zainab zikadhihiri. Zilipodhihiri Mtume akasema subhana ya muqallib alqulub, subhanallah ya muqallib alqulub. Mambo gani shekhe? Kisha Zaidi alipoingia mama Zainab akamwambia Mtume leo ameniona. Aliponiona akasema subhanallahi ya muqallib alqulub. Kwa hivyo naona Mtume ataka uniache aniowe yeye. Kisha Mtume Zaid akamwacha Mtume akamuoa yeye. Riwaya sahihi ni hini. Riwaya sahihi iliyojaa adabu ni kuwa Mtume ameketi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Jibrili akamjia Mtume akamwambia nyumba ya Zaidi ina matatizo, Zaidi na mkewe hawana maelewano. Mwenyezi Mungu yuwa kujulisha ya kwamba huko tunakokwenda Zaidi atamuacha Zainab, atakapomwacha wewe ndiye utakayemuoa. Kwa hivyo ni mambo Mtume alijulishwa na Jibrili kwamba yatafanyika, si kwamba Mtume alikwenda akaona. Na tahadharini ndugu zangu, sisi talabatul ilmi tukisoma tafsiri viko viswa kama hivi. Ukisoma kwa Nabii Daudi utaona kiswa kimeandikwa na kimo katika baadhi ya tafsiri nimekiona, eti Nabii Daudi siku moja, Nabii Daudi alikuwa na wake 99, wake 99. Eti siku moja amepanda juu ya nyumba yake sakafuni kule, kisha akiangalia chini akamwona mke wa waziri wake, mke wa waziri. Yule mke akamvutia sana, akafikiria nitafanya nini huyu waziri afe ili mimi nimpate mkewe. Akazusha vita, yani hakuna vita lakini akavizusha. Kisha akamwambia yule waziri wake, wewe ndio utakaye kwenda kusimamia vita. Alimpanga mbele mbele ili auliwe. Yule akafika akauliwa, akageuka akamuoa mke wa nani?
Mke wa waziri. Eti wasema ndiyo Mwenyezi Mungu akateremsha zile aya katika sura Sad. Hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dauda fafazi'a minhum qalu la takhaf, mpaka ikaja ile inna hadha akhi lahu 99 na'ja waliya na'jatun wahida faqala akfilniha wa'azzani fil khitab. Sasa sababu kubwa wanaosema ni hii, Nabii Daudi ni mtume Sheikh, wake 99 mpaka afanye mbinu za kumuua waziri ampate mke wake mmoja. Israiliyati ambazo kwamba haziingia akilini, na riwaya nyingine mbalimbali ambazo kwamba ukizisoma utakwenda kustaajabu. Eti Nabii Suleimani alikuwa ana pete, ufalme wake wote uko katika pete yake, na alikuwa na mkewe aitwa Maimuna. Sasa ile pete akivua kama yuenda chooni humpa Maimuna, akamwambia nishikie. Siku hiyo Maimuna ameshika ile pete Nabii Suleimani, akaja jini akajibadilisha, yule jini akawa yeye ndiye Nabii Suleimani, akaichukua ile pete akaivaa. Sasa yeye akaketi akawa yuwahukumu. Nabii Suleimani akawa kazi yake ni kwenda baharini kwenda kuchukua samaki kuja kuuza. Shahadha ya Sheikh. Basi na nyinginezo nyingi ambazo ukizisoma ni Israiliyati. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, Mtume akisema kwamba Israiliyati zisifuatwe, kwa sababu ni maneno ambayo kwamba watu wameyazungumza, mengine wameyatoa katika utarati, mengine wametia maneno yao, lakini ukiangalia maneno kama yale utaona yana ukosefu wa heshima kwa mitume alayhimussalam. Ala kulli hal, nyumba haikuwa na maelewano zaidi, akamuacha. Akaja kwa Mtume alayhi salam, akamwambia Mtume kwamba Zainab innaha tatarafau alayya, mara kwa mara hupenda kujiangatisha daraja, kujionyesha kwa yeye ni mbora. Wa inni uridu an utalliqaha, mimi nataka kumwacha. Mtume akamwambia ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Hasa wale wanaosema kama Mtume alikuwa ashampenda Zainab na yuataka kumuoa, wasema Mtume alipomwambia ittaqillaha, maana yake mche Mwenyezi Mungu, usimzulie urongo. Yule mwanamke ni mwanamke mtukufu. Kisha watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kama Mtume yuwaficha katika nafsi yake ambacho kwamba Mwenyezi Mungu atakidhihirisha. Yani Mtume yuwaficha kwamba yuwampenda Zainab, yuwaficha kwamba yuwatamani zaidi amwache nani? Zainab, lakini Mwenyezi Mungu atayadhihirisha. Wanazuoni wasema watukhfi fi nafsika, alichokuwa amekificha Mtume katika moyo wake ni maneno ya Jibril alayhi salam kwamba huyu wataachana, wewe ndio utakayemuoa. Hili ndilo lilikuwa kilificha Mtume. Si kama Mtume alikuwa akificha kwamba mimi nampenda lakini sitaki watu wajue. La, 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 la. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawezi kufanyika mambo ambayo aweza kufanyika mtu wa kawaida. Zaidi akamwacha Zainab, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa. Mtume hakwenda kuozeshwa na mtu katika wakeze Mtume. Zainab peke yake ndiye ambaye ndoa yake ilipita mbinguni, na Mtume alimpa mtihani Zaid. Baada ya Zainab kumaliza ida yake, Mtume akamwambia Zaid ibn Haritha, sasa nataka uende ukamwambie Zainab kwa nataka kumuoa. Waonaje, ni mke umwacha wewe alafu mtu yakutuma wewe, kwa lugha leo ndio kamrushia mistari, si ndio? Ni katika mitihani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia Zaid, nenda ukamwambie Zainab kwa nataka kumuoa. Na Zaid akaenda, alipofika asema vile nilivyomwangalia, vile kumuona ni mtu nimeishi naye, ni mke kidogo, kuna kitu ambacho kibinadamu kilitaharak. Asema sikuweza kumwangalia, nikaangalia pembeni, nikamwachia mgongo, nikamwambia Mtume amenituma yuwakutaja, maana yake ataka kuoa. Zainab akamwambia, mwambie ni mpaka niswali istikhara, nimshauri Mungu. Mungu akiniambia sawa nitakubali Mtume anioe. Zaidi akarudi kwa Mtume akamwambia. Alipofika kwa Mtume amemwambia, akimaliza kumwambia Mwenyezi Mungu akateremsha hizi aya, falamma qadha Zaidun minha wataran, Zaidi alipomaliza haja yake kwa Zainab, zawajnakaha, Tumekuozesha. Ina maana ashaozeshwa tayari, si ndio? Zawajnakaha, tumekuozesha. Mtume alipoteremshiwa hii aya tu akaenda moja kwa moja mpaka kwa Zainab. Akaingia akamwambia, ndoa yangu mimi na wewe ishafanyika na Mwenyezi Mungu, mashahidi waliohudhuria mashahidi malaika. Yani hakuna kadhi aliyepitisha ardhini, la kadhi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe asema zawajnakaha. Mtume akaingia alayhi salatu wassalam, kisha baadaye akafanya walima. Na ndio maana Mama Zainab alikuwa akijifakhiri mbele zake za Mtume, alikuwa akiwaambia nyote nyinyi ndoa zenu zimfanyika ardhini, wazazi wenu wantoa idhni, ndoa yangu imfanyika huko huko. Ikateremka tu zawajnakaha, nishaolewa. Sasa aya hizi zina alaka gani na munafiqin? Kumalizia maudhui yetu, na kwa sababu maudhui yetu ni almunafiquna fil Qur'an, aya hizi zina alaka gani na munafiqun? Alaka iliyoko ukisoma katika tafsiri, kwa mfano katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi, alaka iliyoko ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuoa Zainab, wanafiki wakaanza kutangaza katika mji wa Madina, mwaona ameoa mke wa mtoto wake. Tumesema kwamba alikuwa akiitwa Zaid ibn Muhammad, ameoa mke wa mtoto wake. Sasa ikawa ni maneno yasambazwa, wanafiki wameshikilia kwa nguvu, ni mtume huyu shekhe, kuna mtume akaoa mke wa mtoto wake. Mwenyezi Mungu akasteremsha hizi aya, kisha akawaambia makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ikawa ile ubuwa ya atabanni kati ya mtume na Zaidi imekatika, ikarudi katika ubuwa wa kiasili, akawa aitwa Zaid ibn Haritha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ameyafanya haya likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna wataran. Mwenyezi Mungu ameyafanya haya ili kila mu'min yoyote katika sisi, mtu akilea mtoto, ukimlea mtoto hukumzaa wewe mtoto wa kiume, ukishakumuozesha mke, lau yeye na ule mke wameachana, basi wewe uliyemlea yule mtoto una uwezo wa kumuoa yule mke, kama namna Mtume alivyofanya kwa Zaid ibn Haritha. Wa kana amrullahi maf'ula, na liwe jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lenye kufanywa. Kwa hivyo dori ya wanafiki katika aya hizi ni dori ya kutangaza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameoa mke wa mtoto wake. Hawakuijua ile hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala haya. Basi Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.